My goodness guys, ndio unasikianga tenda wema nenda zako. Guys, unajua huyu msichana ana trade anaitwa Rosie, she's a Kenyan na amekuwa akifanya kazi pale Lebanon for the past 2 years. Na acheni niwaambie, ukisikia hii tenda wema nenda zako, yani inakuanga it's yani ukiangalia ni jina tu but it's very very strong. Like kwa Rosie, ukijieka kwa viatu zake za kutenda wema na kwenda zake, I know it was not difficult for her. Hata saa hizi mnaona tu akiongea, unajua kuna mambo zingine mtu ana huwa unajiekea na unameza, but I know it's not easy kukua pale, you are there for the children, but I thank God because wadosi wenye alikuwa anafanyia kazi wanaonekana yani ni watu supportive. Although maybe hawajakuwa pale cause unaona connection kama maybe wangekuwa pale, maybe wanacheza na watoto, they are always there, at least pia connection yao ingekuwa tu iko strong, but unaangalia instead ikuwe strong kwa wazazi, inakuwa strong kwa mfanyikazi wa watoto. And let me tell you guys, ukisikia tenda wema nenda zako, hey, Rosie saa hizi nakwambia mahali yako Rosie, makampuni zinamtafuta. Like today amekuwa na kampuni ilimtafuta ya Masai Safaris na wakampatia a full paid trip. Waende yani Masai Mara, waende wakaone wanyama. By the way, acheni niwaambie, au watu walikuwa wamesema watamlipia tu yani mahali atataka kuenda, ndio watamlipia aende, aende tu ajivinjari yeye na familia yake. Just imagine that. Yeye na watoto wake watatu. And let me tell you guys, it's yani nimeona akiongea and it was very very emotional kuona yani the love angekuwa anapatia watoto wake, anapatia that love to watoto wengine. Guys, yani hii imeni hit hard pale ameulizwa kuwa kama huwa anafikiria watoto wake wako sawa. Do you think watoto wako wako sawa? Yani venye umekuwa umewaacha wanaangaliwa na mtu mwingine na wewe uko pale unaangalia watoto wengine. Akasema kuwa yani anajua hawako sawa, I know they are not okay because hawana mother love, they don't have the mother love. Kwa hivyo anajua hawako poa. Yani guys, hiyo imeni hit hard. Nikijua kuna time, acheni niwaambie, saizi nimekaa like nimerelax, but kuna time mimi venye niliacha mtoto wangu, especially the second time venye nilikuja huku, hiyo kitu ilinisumbua. Acheni niwaambie, yani kila siku nilikuwa naamka nalia machozi, kila siku, kila siku, each and every time nilikuwa napigia beshte yangu simu namwambia, yani mimi stress itaniua cause nafikiria nitamaliza lini contract niende nikaone mtoto wangu. It was not easy, acheni niwaambie, haikuwa rahisi hata kidogo. So Rosie kuulizwa kama watoto wake wako poa, ilhali hata yeye mwenyewe kwa roho yake anajua hawako poa, but anafanya hivyo juu ya nini? Juu ya shida ya pesa. So maybe akapata pesa hata saa hizi, wale watu mnashinda mkisema nini nini, mkamsupport, anaweza furahia hata kuangalia watoto wake awapatie that love, because let me tell you guys, that gap, yani si ati ni kitu yenye inakuanga rahisi. Unaona like saa hizi, ujue saa hizi ataenda atabond na watoto wake tena. Unaona venye sasa alikuwa na stress akitoka, na saa hizi sasa ndio atakuwa na stress nyingine akirudi, kwa sasa atakuwa tena ameacha watoto wake, damu yake, wala hawakuwa damu yake, but alikuwa na that pain mpaka alikuwa analia. But just know tena sasa hawa damu yake atafeel uchungu aje, unaona? So it's times two, it's times two the pain. So it's not easy. Acheni niwaambie, it's not easy. Mi nimekuwa hapa nikifanya kazi, especially ile time unaangalia watoto, sometimes unaonanga unawalisha, wanakula na wanakunywa, na deep deep in your heart unajaribu kufikiria mtoto wako ako aje, amekula, hajakula, ako wapi, anakaa aje, ameoga. Yani we mwenyewe hujui, hata kama unaongea na simu, you are not in there, You are not in scene, yani ujue venye kunaendelea. So hiyo kitu unasikia inakuuma.
But let me tell you guys, the happy thing is saizi Rosie unaona akakuwa saizi akakuwa mtu mwelevu saizi nakuambia anaweza yani anaweza omoka that hata akirudi arudi 2 years, akitoka huko atatoka akiwa poa. Cause kitu ya kwanza kama kuna mtu mzuri anaweza kuwa na muadvice saizi Rosie angekuwa na YouTube channel. Wale watu wanaenda kunini pale kwa cause YouTube huwa inalipa vizuri more than TikTok, I think. Saizi although pia kuna brands zitamtafuta awadvertise, unaona. Saizi anafaa kuwa na mtu ako bumper to bumper na yeye, at least ajaribu kumuadvise one or two things, maybe venye brands zikimtafuta achukue hizo deal, unaona venye anafaa afanye kazi. Hata hiyo kazi anaweza fanya bado akiwa pale kwa mwajiri wake. Unajua saizi she's in another level, anaweza hata ongea na boss wake amwambie saizi maybe nitakuwa nahitaji pia mimi mtu mwingine tutasaidiana na yeye watoto, although nitakuwa pale but pia nitahitaji mtu mwingine at least niangalie kama mimi hii online pia mimi itanifaidi ama itanisaidia, unaona. Kwa saizi Rosie akanini akaenda to good steps, anaweza yani online inaweza msaidia sana on the other side. Yeah guys, you know I'm so happy for her. We, I'm so happy guys. Imagine ukirudi nyumbani, yani unarudi na hiyo furaha yote, ati una trend, yani kila mahali, kila mtu anakuongelelea, you know that ka feeling, jamani ni kazuri, unaona. And acheni tuseme watu wenye mlikuwa mnasema like alikuwa anatumika, on the other hand, acheni tuseme sana ni kutumika kwa sasa hata hatungemjua, unaona. Saizi akatafutwa na brand, kama maybe hao watu hawangemuexpose kwa mtandao, maybe hizo brand hazingemtafuta, unaona. So at least ako poa on the other side, kwa sasa brand zitamtafuta na atafanya nini, naona makelele yake jamani, sijui amekuja na makelele za wapi. Yeah, so brands zitamtafuta na atajifaidi, atajisaidia, unaona. And maybe hata TikTok yake saizi nimeona imegrow, ilikuwa 150 na leo niliangalia nikaona iko 600K, yani imeshoot kushoot, unaona. So atasaidika tu, atasaidika. So guys, mkuwe na wakati mwema, much love and tutende wema. Tusijaribu, tusikuwe tu pale unaangalia ati mtu anakuona, just do your things. Kama ni watoto unaangalia, wapatie love. Kama wewe ni mama yao, waangalie tu vizuri, unaona Mungu ndiye atakubless. Usiangalie mtu wa dunia kubless. Baraka za mtu zinaweza isha, but baraka za Mungu hai, hizo ni za milele. Acheni niwaambie ni za milele. Tusiangalie watu. Kuna watu wengine wanasema oh, mi huwa naangalia watoto na madamu wangu hata haezi ona, haonangi kama anafanya kitu. Kweli anajua watoto wananipenda. Yeah, tenda wema. Usi nini au watu hata wakakupatia maybe wakakurecognize, hiyo ni kitu yenye itasahaulika, but God is there for those people wenye binadamu hawaoni. We endelea tu kufanya wema and trust in God. One day one time atakubariki juu yako kawema kamoja ulitenda. Yeah, so kuwe na wakati mwema, much love and take care. Bye bye.